Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, ambayo ni mahojiano yaliyofanywa hapo awali kupitia njia ya simu, ambapo tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC na miungano ya walimu wa shule za msingi, shule za upili na elimu ya juu wamefanya mkutano kuanza mazungumzo ya makubaliano ya pamoja CBA yanayohusu kipindi cha mwaka 2021 hadi 2023. Mwezi uliopita tume ya uratibu na mishahara nchini SRC ilikagua mishahara inayowatuza wale walio katika utumishi wa umma nyongeza ya mishahara ya kati ya asilimia 7 na asilimia 10. Matokeo ya mkutano huo, hata hivyo, yalikosa pendekezo la SRC kiasi cha kukatisha tamaa chama cha walimu, hasa chama cha walimu wa shule za msingi KUPPET, ambapo yanarejelewa hapo kesho. Kwa mengi zaidi, wacha nimpishe mwanahabari wetu ambaye alimhoji Jeremiah Omboko Milemba.
Ambao waliokuwa hapo awali hakuna yule amekata mshahara wa mwalimu, sababu Kenyatta aliongeza walimu mshahara, Moi akaongeza, Kibaki akaongeza ile harmonization, na unajua Moi alileta ile ya 98 ile ya dongo. Uhuru alileta CBA ya 54 billion. So nikamuuliza, je, wewe unataka kata mshahara wa walimu itawezekanaje? So ndio akasema atatupatia kitu kama support ambayo itacushion walimu. Nikamweleza si atupeane hiyo siku, akasema la, amalize mambo yake ya tax alafu atatupea, na akatuambia itakuwa kati ya shilingi asilimia 7 na asilimia 14, hata sio 10. So vile si tumeenda pale juzi, Teacher Service Commission inatupatia nyongeza ya mshahara asilimia 2.4. Uko hapo bado tunaelewana?
Yes. Yes, nakupata vizuri.
TSC inatupatia 2.4%, alafu mtu wa chini anapewa 9.5%. Tulikuwa tumeagana na rais tutapewa 7 to 14%, lakini vile tumefika TSC wametupatia 2.4% kwa wale walimu ambao wanapata mshahara ya juu na 9.5% kwa wale walimu ambao wanapata mshahara chini, na ndio sababu tukakataa, sababu president na pia SRC ilisema ule mwalimu wa chini apate 7% na yule mwalimu wa juu apate 10, ingawa tulikuwa tunatafuta hata ile 14 ambao tuliagizwa na president, lakini sasa tunapewa 9.5%. So hiyo ndio sababu mazungumzo ilivunjika na tumeitisha mkutano mwingine kesho, ile ya KUPPET peke yao na TSC, alafu Monday pia tutakuwa na mkutano mwingine. Tunatarajia vitu kadhaa. Tunataka kwamba ule mwalimu atakaopewa mshahara chini, sisi tulikuwa tumeuliza mshahara kati ya 30% na 70%. Hiyo ndio tutakuwa tunasukuma hiyo 30 to 70, hiyo ni CBA. Kumbuka mwaka wa 2021 tulisign CBA ambayo iko na pesa, lakini hii 7 to 14% hii ni token ambayo tumepewa na president ili kuzuia hali ngumu ambayo imetokea sababu ya ushuru na hali ya uchumi. Kwa hivyo tunasukuma hizi vitu zitembee sambamba, tuingie kwenye CBA percent na 30 70%, na pia tuongezewe hii token ambayo president atupatia mwenyewe ya 7 to 14%. Hayo ndio matarajio yetu, tunawaambia hiyo. Kulingana na mkataba wetu na Teacher Service Commission wa mwaka 2016, huwezi ongeza mshahara na ukose kuongeza house allowance. Ile percent watatupatia pia waweze kuongeza house allowance kisambamba vile tulivyosikizana kiasilimia ya mshahara. Mwalimu hupata house allowance ambayo imewekwa kwa asilimia fulani ya mshahara wake. Ukiongeza mshahara pap, lazima house allowance iongezeke.